Mambo vipi kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama, behind the camera mwanangu Fede kabisa naitwa Eid Mulla. E bana, story kubwa kwa sasa hivi ni kwamba record label kubwa kutoka nchini Nigeria DMW, Davido Music Worldwide wamesaini msanii mpya wa kike First Lady ambaye anaitwa Aaliyah. Ushansoma. So ni kitu kizuri sana kwa sababu wanaendelea kutengeneza nafasi kwa wasanii wachanga ambao wana ndoto kubwa, na ukizingatia Davido ni msanii mkubwa, ana pesa, lakini pia record label yake ni kubwa sana. DMW, ukizungumzia DMW ni miongoni mwa record label kubwa sana ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi. Lakini pia story nyingine kubwa kutoka nchini Nigeria ni kwamba Davido ameterminate mkataba na msanii wake Lil Frosh baada ya tuhuma ambazo zinaendelea kumwandama msanii huyo ambaye alikuwa amesaini tayari na record label ya DMW. Na sakata kubwa ambalo linaendelea kumtafuna msanii huyo ni kwamba anaandamwa na tuhuma nzito za kumpiga mpenzi wake ambaye anafahamika kama Gaming Ushansoma, na hiyo ni baada ya mfarakano hapa na pale na kujikuta anamshushia kipigo kikali sana mpenzi wake huyo, na aliona kwamba hii likiendelea kwa hivi itakuwa ni tatizo zaidi, na ukizingatia kwamba wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda wa miezi 10 tu, lakini mwanamke huyo inaonekana kwamba vipigo alikuwa akivivumilia na vitu vingine vingi sana ambavyo alikuwa akivivumilia kwenye mahusiano yake na mshikaji huyo ambaye ni msanii aliyekuwa msanii wa record label ya DMW ambaye sasa hivi wameterminate mkataba na record label hiyo. Ushanisoma. Sasa mwanadada huyo aliamua kuliweka wazi swala la yeye kushushiwa kipigo na mpenzi wake huyo, na kuweka wazi pia sababu ambazo zilipelekea mshikaji huyo mshushie kipigo. Na baada ya kutoa zile sababu, watu wamemwattack sana mshikaji na kuona kwamba ana makosa makubwa sana. Lakini pia DMW pengine imeangalia nafasi ya mwanamke katika jamii, ushansoma, na thamani ya mwanamke katika jamii na jinsi gani ya kuendelea kuweka usawa zaidi, na pengine ingeendelea kuleta sifa mbaya kwa record label ya DMW, na ndiyo maana ikapelekea waone kwamba da, hii itakuwa ni chafu sana, pengine tuterminate mkataba na huyu msanii tukaendelea kuweka thamani ya record label yetu hii. Ushansoma. Hivyo nimekusogeza hii kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, go by the name Rama, behind the camera mwanangu Fide kabisa naitwa Eid Mulla. Enjoy.